Naam, karibu tena kwa wakati mwingine tena hapa hapa kwa Mjenzi wa Nyumba TZ ili tuweze kuzipata hili somo letu la leo. Je, leo nataka kufundisha nini? Basi kaa nami ili uweze kujifunza zaidi. Leo hapa kwa Mjenzi wa Nyumba TZ nazungumzia kuhusu ukuta wa tofali za kulala za bloku. Ukuta wa tofali za kulala za bloku una upana wa sentimita 23 na kuta za bloku za kulala hujengwa kwa kiasi kidogo sana kwa hapa Tanzania. Sio kama wajenge, hapana, lakini wanaojenga ni wachache na watu wengi hulaza tofali kwenye msingi tu. Nadra sana kuta wanainua juu, licha ya kuwa wapo, na ndio maana naziona hizo kuta zikiwa zimejengwa kwa kulaza mpaka mwisho. Kwa hiyo lengo kubwa huwa ni kupunguza ukubwa wa gharama za ujenzi. Sasa nielezee ukubwa wa tofali kwa ujumla. Tofali lina urefu wa sentimita 45. Tofali lina upana wa sentimita 23. Tofali lina kimo cha sentimita 15. Kwa hiyo uso utakaoonekana, narudia hapa vizuri, nielewe vizuri sasa hapa. Kwa hiyo uso utaonekana hivi baada ya kujenga tofali za kulaza. Yaani angalia vizuri unavyoziona hizi kuta. Hapa tumejenga kwa tofali za kulaza na uangalie ukuta unaonekanaje. Unaonekana hivi. Urefu utakuwa na sentimita 45 wa tofali na kimo kitakuwa na sentimita 15. Muonekano huo ni kabla hujaongeza unene wa mota. Mota ni udongo ambao tunaunganisha kwenye joint, tunaokazia kwenye joint kuunganisha kati ya tofali na tofali. Tunaita mota. Kwa hiyo hiyo ni kabla hujaongeza unene wa mota. Na ukiongeza unene wa mota ambayo ni sentimita 2 katika urefu na kimo, utachukua urefu wa tofali ambao ni sentimita 45 na kuongeza sentimita 2 ya mota, utapata sentimita 47. Pia utachukua kimo ambayo ni sentimita 15 na kuongeza sentimita 2 za mota, utapata sentimita 17. Kwa vipimo hivi nilivyokutajia ndivyo tunavyotumia kufanya mahesabu ya kupata idadi ya tofali za kulaza wakati wa ujenzi. Hivyo basi, square mita moja huwa tunajenga tofali 12.5, 12 na nusu. Kwa kuwa kwenye ujenzi hata kipande huhesabiwa kuwa ni tofali. Kwa hiyo huwa tunasema square mita moja hujengwa kwa tofali 13 za bloku za kulala. Hapo najua mnanielewa vizuri, mnanipata vizuri na kunisikiliza vizuri. Naendelea. Endelea kunisikiliza, ndio naendelea nafikia mwishoni mwishoni hivi. Sasa basi, baada ya kuwa umeshapata tofali hizo 13 za kulala. Kwa hiyo kupata idadi ya tofali za kujengea inatakiwa utafute eneo la uso unaoonekana kwa ukuta wa kulaza tofali, kisha unazidisha kwa 13. Yaani utatafuta eneo la square mita lote la nyumba yako hiyo unataka kujenga, hiyo godown, hiyo jengo la aina yote. Alafu baada ya hapo ukishazipata zile idadi ya sentimita ya square meter, unazidisha idadi ya square meter mara 13 ambao ndio idadi ya tofali kwenye square meter moja. Utapata idadi ya tofali kwa nyumba yote. Kwa ukifanya hivi utapata idadi ya tofali ya nyumba yote. Huu ndio mfumo ambayo huwa tunaitumia. Na kukumbusha kwamba tunachora ramani za nyumba aina zote. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo unazoziona ili uweze kuipata ramani. Ukihitaji nikucholee au ukihitaji nikurushie ambayo ipo, na utapata na bajeti yote ya ramani yako na kutumia kwa njia ya WhatsApp au email, inakufikia popote ulipo duniani. Kwa elimu zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba. Pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba TZ. Nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukran.